Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, Rais Dr. John Magufuli ametoa msaada wa vyakula katika kituo cha St. Nicholas cha kulelea watoto wenye ulemavu pamoja na yatima kilichopo katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella amekabidhi msaada huo wa vyakula katika kituo hicho kilichoanzishwa mwaka 2011 huku akiahidi kuhakikisha kituo hicho kinapatiwa leseni ya usajili kabla ya Januari mosi mwakani. Taarifa zaidi na Charles Mubea kutoka Kagera.
Baba, ujambo? Mambo?
Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akiwasalimia baadhi ya watoto wanaolelewa katika kituo cha Santa Nicholas kilichopo katika mji mdogo wa Kemondo, kilomita 7 kutoka mjini Bukoba.
Mambo?
Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera anasema lengo la ziara yake ni kukabidhi msaada wa vyakula kutoka kwa Rais John Magufuli ili watoto hao waweze kusherehekea msimu huu wa sikukuu kama watoto wengine.
Na mara nyingi waga rais kwenye sherehe hizi anatoa msaada kwa sababu hawezi kuwepo kila kituo, lakini sasa anatutuma sisi wasaidizi wake tufikishe msaada wake
Suala la kutosajiliwa kituo hicho licha ya kuanzishwa miaka 4 iliyopita likaguswa katika taarifa iliyosomwa na mkurugenzi wake Stefania Costa.
Tumefuatiliwa kupata leseni tangu mwaka 2011, lakini hadi sasa bado hatujapata leseni ya kituo.
Na kisha suala hilo kutolewa majibu na mkuu huyo wa mkoa wa Kagera John Mongella.
kabla ya tarehe 1 lazima leseni iwe imetoka. Sasa kama leseni ya kituo watu wanasaidia watoto, alafu tena baada ya kusaidia watoto wanaanza kuhangaika kufuatilia leseni, maanake hizi ni kazi za serikali hizi, ilitakiwa serikali ndio ihudumie. Sasa watu wamejitokeza kutusaidia kazi zetu zingine, alafu tena waanze kutubembeleza. Yaani mtu akubembeleze kukusaidia.
Kituo hicho chenye watoto 24 wakiwemo wenye ulemavu wa aina mbalimbali, yatima pamoja na wale wanaoishi na virusi vya ukimwi kinakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Watu wanaopenda kutumia huduma yetu ni wengi wengi, na imebidi tuweke vigezo vya kupokea watoto. Kwanza wawe watoto ambao hawana kabisa mlezi, hawana mlezi, au kama wana mlezi namna yao ya kuwalea ni ngumu, inahitaji uangalizi wa karibu, kwa tunachukua watoto namna hiyo.
Watu ambao wana elimu hawapendi kuja katika kituo hiki kwa ajili ya kuweza kuwafundisha hawa watoto au kuwalea kulingana na ugumu wa hawa watoto ambavyo jinsi wanavyokuwa wanaishi, ni walemavu, ni wa kuwapeleka kujisaidia kila kitu, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Msaada wa vyakula uliotolewa ni pamoja na kilo 100 za mchele, mbuzi mmoja, mafuta lita 20 ya kupikia pamoja na sukari kilo 25. Charles Mubea, TBC, Bukoba.